Wafugaji wengi wamekuwa wakifuga kwa mazoea, hali ambayo wanashindwa kupata faida kupitia ufugaji wao. Wengi hawana elimu ya vyakula muhimu vyenye madini kwa mifugo yao, pamoja na elimu ya kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya malisho yao. Pamoja na kwamba wafugaji wengi wilayani Arumeru wanafuga mifugo, lakini wanaonekana kukosa elimu ya ufugaji. Kutokana na changamoto hiyo, kampuni ya Sivat ukishirikiana na Meda wamekuwa msaada mkubwa kwa wakulima kwa kuwasaidia kuwapa mafunzo ya elimu bora pamoja na kuwawekea mbegu bora mifugo yao bila gharama. Hapa tunakutana na baadhi ya wafugaji wilayani Arumeru ambao ng'ombe zao wamewekewa mbegu aina mbalimbali, na hapa wanaeleza namna walivyonufaika.
Mimi naitwa Selemani Juma Selemani, ni mfugaji, naishi kata ya Moivo. Nimepata bahati ya kupandishiwa ng'ombe wangu na Sivat. Wameniokolea muda kwa sababu siku za nyuma nimekuwa nikisumbuka kuwaita madaktari mara kadhaa, na wamekuwa wakija wanachukua gharama, lakini hapa wamenipandishia mara moja na wamekuja kupima, nimepata matokeo mazuri. Mimi ningewashauri wakulima wenzangu tutumie mfumo huu kwa sababu kwanza unatuondolea usumbufu na tunakuwa na uhakika wa kile kitu ambacho unakifanya. Ombi langu kwa serikali ni kwamba vifaa hivi vya kisasa ambavyo vimeingia wangeweza kuagiza ili hao madaktari wetu waweze kutumia, tuweze kufanya kazi kwa ufanisi badala ya kutumia njia ambazo muda umepita sasa. Ndio kama hivi kubahatisha tu. Daktari anakuja akikwambia ng'ombe ana mimba, unaweza kukaa muda mrefu, unakuja kushangaa umemaliza mwaka ng'ombe anarudi tena kwenye joto. Kwa hiyo unakuwa umetumia muda mrefu kupata matokeo. Kwa sasa njia hii Sivat wanayotumia itatupa faraja na itatupa matokeo kwa muda mfupi.
Kwa jina naitwa Agnes Lembris, ni mkazi wa maeneo ya Moivo. Mimi binafsi nimefurahi sana nikiwa kama mkulima na mfugaji kwa shirika hili kutukumbuka sisi wafugaji na kutupa mbegu bora ya ng'ombe wa maziwa. Mara nyingi huku nyuma tulikuwa tunateseka sana. Unakuta una ng'ombe lakini unakamua lita 2, lita 3. Lakini shirika hili limeona ni vema kabisa kutuangalia sisi wafugaji. Na nimefarijika mno leo kusikia kwamba ng'ombe wangu ameshika mbegu bora. Hakika ninalipongeza shirika hili na ninawaomba pia wafugaji wenzangu wanapopata mashirika kama haya wajitokeze, maana wengi wanaona kama ni ubabaishaji. Ukweli sio wababaishaji, ni watu walioona ni bora kutukomboa sisi wafugaji na wakulima. Ninawashukuru mno. Muendelee kuwa na moyo huo wa kuwasaidia na wengine. Ninawapongeza sana. Kwa kweli tulikuwa tunapata changamoto, maana mara nyingine unaona kabisa ng'ombe anahitaji mbegu, lakini unaweza ukamuita daktari anakuwa yuko mbali. Yuko mbali mpaka atakapokuja kufika ng'ombe yule tayari hata akiwekewa mbegu hashiki. Anawekewa mbegu hashiki, mwezi unaofuata analilia, anawekewa, au mwezi mwingine wa tatu ndo anakuja kushika. Umepoteza hela nyingi sana, maana mbegu ni 15,000 kuweka kwa kipindi hicho cha nyuma. Kwa sasa nadhani ni 20,000. Kwa hiyo tayari umeshapoteza hela nyingi pasipo sababu. Kwa hiyo ninawashukuru, mmetumia utaalamu wenu wa kuja kuwaekea joto nyie kama nyie na baadaye kuwaekea mbegu. Yaani ninawapongeza mno.
Kwa majina yangu mimi naitwa Rayson Eliau Gerson, ni mfugaji wa ng'ombe, lakini pia nashukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii ya shirika la Sivat pamoja na Yuris, kwa sababu wanakuwa wanatusaidia kutupa elimu juu ya huduma ya uhimilishaji, na nimeona huduma yao ni tofauti na huduma nyingine, kwa sababu huduma zao ni za uhakika.
Kwa sababu wamekuwa pia wakinipa huduma ya ufuatiliaji, na huku nyuma walikuwa wapandikishaji wa kawaida walikuwa wanapandikisha ng'ombe lakini walikuwa hawana ufuatiliaji. Lakini hili shirika la SIVAT pamoja na Yuris, mbegu zao kwa kweli ni za uhakika, kwa sababu mara nyingi wanatua ikifika zile tarehe ambazo zilikuwa zinatakiwa zihusike kwa ajili ya kutupa huduma, mtaalamu anafika anatuuliza maswali, au kama sio kufika basi anaweza tukawasiliana kwa njia ya simu akatuuliza kama kuna changamoto yoyote nimeona, na mpa jibu, labda kama ng'ombe tunaona kama kuna dalili za kurudia kupandisha mbegu, lakini mara nyingi ninapomjibu inakuwa ni kitu cha uhakika. Na nishukuru pia kwa sababu mbegu yao kuanzia nilivyopandikisha sijaona ng'ombe akisumbua. Kwa hiyo mbegu zao ni za uhakika na zitatusaidia sisi wakulima kabisa kuondoka na lile tatizo kwamba unampandisha ng'ombe baada ya muda unaona tena analilia, au unampandisha ng'ombe unaona tena labda mimba zinatoka. Lakini kwa hii nimeona kwamba ni mbegu ambazo ni za uhakika, na kwa sisi wafugaji nilikuwa naomba ili shirika liendelee kutupa huduma kwa sababu tunaona huduma zao ni za uhakika. Mshukuru Mungu kwa sababu baada ya shirika la SIVAT kufika nyumbani kwangu na kumpima ng'ombe wangu ambaye alinisumbua kwa muda mrefu sana, namshukuru Mungu ya kwamba kweli leo nimekuta ana mimba. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Hata mke wangu kwa kweli leo anafurahi kwa sababu alikuwa aamini kwamba ng'ombe ana mimba.
Nasoro Jumanne ni afisa kilimo kata ya Olturumet wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambaye pia wanashirikiana na kampuni ya SIVAT na MEDA kuwahudumia wafugaji vijijini. Na hapa anaeleza dhumuni la ziara yetu kwa siku hii ya leo la kuwatembelea wafugaji hao.
Kwa majina naitwa Jumanne Nasoro, ni afisa mifugo halmashauri ya wilaya ya Arusha. Tuko hapa tunatekeleza mradi wa ushirikiano baina ya MEDA na SIVAT, na tulianza zoezi letu la synchronization protocol kuweka vichocheo hormone, vichocheo kwa ng'ombe wa maziwa kwa kata 10, na leo tupo kwenye hapa nilipo nimesimama kwa mmoja wa mfugaji wa kata ya Ilkiding'a, na baada ya kufanya hiyo protocol ya synchronization tunaendelea kuwafuatilia wale ng'ombe. Leo ilikuwa tunafanya zoezi la kupima mimba kwa njia ya ultrasound machine. Kwa hiyo tunapita kuangalia, je, baada ya kufanya synchronization protocol na baada ya kupandisha, je, wale ng'ombe wameconceive, yani wameshika mimba? Kwa hiyo leo ndo tunafanya lile zoezi. Kwa hiyo tumeanza kwa kata zote, tumeanzia Bangata, tumekuja Moivo na sasa tupo hapa Ilkiding'a, tunaendelea na hili zoezi, na hapa nipo kwa mmoja wa mfugaji ambaye alinufaika kupata hiyo synchronization protocol na kupandishiwa aina ya mbegu aina ya Gerarando. Kwa hiyo tulikuja kupima mimba, basi ndo zoezi ambalo tumekuja kufanya kwa mfugaji.
Na zoezi hili limepata matokeo ya namna gani hasa tangu mwanzo?
Asante. Kwanza mwitikio ulikuwa mkubwa, japo zoezi hili lilipata baraka kutoka halmashauri na pia MEDA walitusupport kidogo by financial, kifedha, na SIVAT naye alisupport kwa upande wake. Kwa hiyo tunaona ni lina mwitikio kwa sababu mfugaji hatoi hata shilingi 100, na pia tunaona matokeo. Tumefanya kwa wengi tuliopima, tumewakuta wana mimba, japo wapo ambao hawajashika, lakini ziko sababu kadhaa ambazo zinasababisha kwa nini yule ng'ombe hajashika mimba, kwa sababu pia ni kitu ambacho tunafanya kwa mara ya kwanza kwa Arusha kufanya hiyo synchronize kwa kutumia CADR. Of course sababu ziko nyingi, lakini tunaendelea bado kutoa elimu kwa sababu na condition ya ng'ombe inachangia pia mabanda. Tunaendelea kutoa elimu, waendelee kurekebisha mabanda, lishe, wazingatie lishe kwenye hivi vyakula vya ziada, waendelee kutumia madini bora, sio bora madini. Kwa hiyo tunajaribu kuendelea kuwaelimisha ili hizi fursa zikitokea zisitokee tena wakakosa fursa kama hizi. Yes, na hata pia atakuwa ameona njia ambayo tumefanya, ataona kwa wengine ambao Majirani zao imefanikiwa. Na kwa nini imefanikiwa? Na wao waliboresha mabanda, ng'ombe yuko kwenye condition nzuri. Kwa of course wamefanikiwa. Wito wangu mkubwa ni kwamba wafugaji waendelee kufata maelekezo ya wataalamu. Yaani ili ufuge kwa tija, kufata maelekezo ya wataalamu na njia za ufugaji bora, yani kuzifata. Yani lazima uwe umeandaa chakula cha ng'ombe cha kutosha na kuhifadhi vyakula kuliko kusubiri kwenda kukata afu kuja kulisha. Ni bora uandae vyakula. Tunajaribu kuwashauri waendelee kutumia silage kuwalisha mifugo yao ili kuendelea kupata maziwa, pia kutumia madini bora kulisha concentrate. Yaani tunasema dairy concentrate, chakula cha ziada ambacho ng'ombe anapewa ambacho kina mchanganyiko ulio kamili. Pia kuzingatia mabanda bora. Yaani lazima ng'ombe apate ile tunasema cow comfort. Yaani lazima ng'ombe apate ile comfortability wakati anatengeneza maziwa. Kwa hiyo tunajaribu kuwashauri hivyo hivyo waendelee kuboresha mabanda, japo wanalia gharama, lakini tunawaambia taratibu. Utaanza taratibu kwenye lishe, utakuja kwenye banda, pia utakuja kupata breed nzuri tu.
Mtazamaji, hadi kufika hapa sina la ziada kwenye makala hii ya leo. Mwandaji ni mimi Abel Saidi Lowassa, na hii ni Asalo TV Online.